Tunaendelea mpenzi mtazamaji. Sasa basi ni wakati wa kwenda kusoma maoni mbalimbali ambayo wewe shabiki umenitumia katika mitandao yangu ya kijamii. Kuna watu ambao walikuwa wanauliza kuwa unatumaje maoni. Ni rahisi sana. Cha kufanya unaingia katika peji yangu ya Instagram @FrosekMwakanyamale, huwa naposti picha pale kabla msanii hajaja, lakini pia kama sijaposti Instagram na posti Facebook. Kwa hiyo nikiposti Facebook nakupa nafasi ya kuuliza maswali mbalimbali. Kwa hiyo leo ambao ameuliza maswali, wa kwanza natufungulia hapa anaitwa Anisha, anasema unatokea Kenya sehemu gani? Anafahamu.
Nimezaliwa kijiji ambacho kinaitwa Londiani, lakini nimetokea Nairobi.
Okay.
Yes.
Huyu anaitwa Matayo anasema unatamani kufanya collab na msanii gani wa kimataifa?
Natamani kufanya collab na msanii ambaye ni wa Nigeria, Yemi Alade.
Yemi. Ndio wako mbona style zinafanana.
Yes. Kabisa.
Okay, huyu anasema Fina anasema una matarajio gani katika mziki?
Katika mziki natarajia nitoke vizuri na niweze kuwa inspire dada zangu ambao wanaona kidogo wamechelewa ama hawana uwezo. Yeah.
Okay, anaitwa Ramshi huyu anasema TID anakusupport vya kutosha?
TID ananisupport vile najua ni vya kutosha, lakini siko pale kusaidiwa ama kusapotiwa na TID, mimi mwenyewe najisupport, nang'ang'ana kujisupport vya kutosha.
Good. Okay, huyu anaitwa Robert, huyu anataka kufahamu una watoto wangapi?
Nina watoto wawili, wa kike na wa kiume.
Okay. Anaitwa Clara anasema unapata ugumu gani ukirekodi?
Kwa kurekodi napata ugumu wakati naanza kuimba Kiswahili. Kwa matamshi yangu ya Kiswahili, producer wana shida na mimi sana.
Okay, huyu anaitwa Mkude anasema unawezaje kukaa Mkude, unawezaje kukaa na mnyama maana yule ana asili ya utata. Mnyama kaa anamuona.
Ni kama vile nimesema mimi na mnyama hatuna tofauti. Wengi ukisha nijua utaona pia mimi mnyama wa kike. Basi tuko sawa. Yes.
Okay, na mwisho anaitwa Irene anasema namkubali sana huyo msichana anakuja kwa kasi. Mungu ambariki. Namkubali sana msichana anakuja kwa kasi. Mungu ambariki na aendelee kufanya kazi kwa bidii.
Amen.
Okay. Jamani, kwa wale ambao umenitumia basi maoni, ambao umetaka kuuliza maswali mbalimbali, ambao ushauri, ambao umetoa, unajua tunasema zile pongezi atakuwa amezipata hapa Maryan. Basi sina la ziada. Sasa hivi tunaenda katika kipengele cha najua watu wengi sana mnajiuliza hapo kipengele gani. Sasa hivi tunaenda katika kipengele cha ladha. Tuko na Maryan hapa, amekuwa akiimba tu katika video na sehemu nyingine studio, lakini tunataka tuone je, uwezo wake ni kweli ana uwezo? Naomba tuimbie kidogo. Naomba tembea na mimi.
Baby tembea na mimi, popote uwe na mimi, nisaidie kuvuka ng'ambo, kwako nisiwe chambo. Baby tembea na mimi, popote uwe na mimi, nisaidie kuvuka ng'ambo, kwako nisiwe chambo. Mambo bado, don't let me down, don't let me down. Hata ukigeuka mbogo, kwako mimi nitakuwa mdogo. Hiyo ndio.
Wow, I say nice. Nani anakutungiaga mistari?
Kijana mmoja pia ni msanii ambaye nishamkubali, anakuja pia kwa kasi, anaitwa Mr. Nana.
Ah, wow. Ndio nimeona umemshirikisha.
Yes, ndio yeye nimemshirikisha na niweka andika mistari nikamwambia njoo. Yeah, yes.
Okay. Nice, I say. Vizuri. Okay. Sasa hivi basi mtazamaji, tunaenda katika kile kipengele cha zawadi. Najua Maryan yuko hapa lakini alikuwa hajui kuwa shabiki wake ili apate nafasi ya kukaa pale katika kile kiti ni lazima amletee zawadi. Naomba yeah. Naomba uniambie mami. Umejipangaje? Umemletea nini Maryan katika show?
Nimemletea kitu kizuri, kitu ambacho anaendana nacho, kipo culture. Najua yeye mwenyewe anapenda mambo culture, anapenda fashion, anapenda modeling, kwa hiyo nimemletea kitu ambacho anaendana nacho.
Okay, kiko wapi? Wow. Oh, I see. Naona tu kabla hujafungua mimi nisha data huko. Okay, tunaweza tukaiona.
Yeah, why not?
Sorry, ina labda ina lebo ya kampuni au ni kitu gani au ni kitu cha kawaida?
No, cha kawaida.
Ah, okay, kwa tunaweza tukakiona. Okay, mtu tuone. Wow. I see. Ni wax hiyo?
Yeah, anaweza akatengeneza kitu kizuri kupitia
Thank you.
Nice.
hiki.
Okay, wow, nice. Oh, big up I say.
Wow, wow, nice.
Najua ni kidogo lakini yeah.
Tayari nishajua kitu nitafanyia hiki.
Oh, nice.
Yes, thank you.
Okay, jamani. Tunaweza tukaweka katika box tukaweka hapa.
Wow.
Okay, hamna shida.
Oh, I say nimekipenda.
Asante sana.
Haya.
Maryan, unajisikiaje kupata zawadi kutoka kwa shabiki wako?
Yaani nashukuru sana dada. Asante sana. Alafu zawadi kachagua mpaka rangi. Umejuaje napenda rangi kali hizo?
Wow, unapenda njano?
Mimi si shabiki.
Napenda crazy color. Ukifungua tu unaona rangi inaonekana. Haya, kweli yeye ni shabiki anajua.
Oh.
Umenifuatilia sana.
Okay, jamani mnaweza mkahug. It's okay.
Yeah! I can't wait.
Thank you. Asante sana. Thank you.
Okay, jamani. Tunaendelea mpenzi mtazamaji. Naona hapa Maryan amefurahi kabisa kupata zawadi kutoka kwa shabiki wake. Yaani unampenda mpaka umepatia kwa anapenda kitu gani. Okay, basi sasa hivi sitaki kukuchosha. Tunaenda katika kipengele cha selfie. Hapa tunaenda kupiga picha. Najua unaweza kuwa na maswali mengi sana kwa kwani tunapiga selfie. Tunapiga selfie kwa sababu shabiki pale apate nafasi ya kuwa aliwahi kukutana na Maryan Queen katika studio za Tabibu TV, lakini shabiki wako, sorry. Msanii wako leo nitaongea yote. Mtangazaji wako nipate nafasi ya kupata picha za watu hao wawili kuwa waliwahi kutembelea Tabibu TV na tukapiga picha. Twende tukapiga selfie.